Serikali ya kaunti ya Kitui sasa imeamua kushughulikia kesi zinazohusu ubakaji baada ya visa hivyo kuongezeka maradufu katika eneo la Mumoni Mwingi Kaskazini. Akizungumza katika kijiji cha Tondora ambapo wasichana watatu wanadaiwa kubakwa, waziri wa jinsia wa kaunti hiyo Helena Ken alisema kwamba wazazi wamekuwa wakilipwa na washukiwa na kisha kutokomeza kesi aina hiyo.
Hakuna mtoto ambaye awe wa kiume ama wa kike atakuwa defiled na akose justice. Tumetoka chini, tumehandle two case, one case, now tuko hapa Tondora tena another case. Vijana wana rape wasichana, wanakimbia ama wakipatiwa bond anakimbia, anahepa, anakosa kuappear kotini. Nataka kusema ya kwamba hata ukienda wapi, the law will follow you because it will follow up with you, because honestly we are not going to sit and watch this happen.